Polo.
Mambo vipi ndugu yangu?
Unyama ni mwingi jioni ya leo.
Oh, sisi sio unyama ni mwingi, huku ni wananchi ni mwingi sana. Unyama ni mwingi huko kwao huko. Maana ile timu inaitwa timu ya wanyama na ndio maana najiitaga unyama ni mwingi. Lakini huku kwetu sisi, huku wananchi ni mwingi sana. Bana wase, kwanza sasa hivi mkituona sema naona wazee wa kisima cha burudani, I'm coming, mnarudi tena. Sisi tunaporudi sisi tunaitwa wazee wa kisima cha burudani. Na ndio maana hata Mapinduzi Cup kule baada ya Yanga kupigwa na URA ya Uganda, waandishi wa habari asilimia kubwa walishaanza kukunja kunja vyao. Wanasepa kwamba wazee wa visima vya burudani wanarudi sasa Dar es Salaam. Huku wanabaki watoto watoto hao, pila lao pila makande, pila lieleweki. Tutapata nini? Waandishi wa habari wengi walirudi. Lakini tunavyokuwepo sisi hakuna kinachoharibika ndugu yangu.
Bana, timu unaocheza nao leo umeiona kijina lake?
Bwana we. Aka katimu bwana, nasikia kana nimekafuatilia, nasikia kanatoka mkoa wa Njombe. Sasa mkoa wa Njombe kabla hujagawanyika ulikuwa ni mkoa wa Iringa. Sasa hivi umejigawa ndo kanatoka mkoa wa Njombe. Sasa aka katimu nikiangalia pale kanaitwa ka housing. Sasa housing ni Kiingereza. Ila ukija kwa lugha yetu ya Kiswahili, nikiwa kama rais wa wote Tanzania semaji la kafu la kujitegemea, kuona wadadavulia watu wale pale sio housing, kile ni Kiingereza. Tunarudi kwenye lugha yetu ya taifa ya Kiswahili. Housing kwa Kiswahili makava ya simu.
Wala mnacheza na makava ya simu.
Leo tunacheza na makava ya simu.
Uone kama vibonde.
Sasa huyu wanasema mtoto akililia wembe mpe, kwa sababu haka katoto kamejipapatua papatua huko kalikotoka huko. I'm coming. Kanataka kuja kumuona kuja kugusana gusana na kina Aziz Ki, ingawa Aziz Ki hayupo. Kanataka kuja kugusana gusana na kina Pacome na kenye kaenda kakasimulie Njombe. Kanataka kuja kugusana gusana na kina Max Nzengeli kenye kaenda kakasimulie huko. Wewe unafikiri unavocheza na Yanga ni sasa umecheza na Manchester au Arsenal? Na kama ni timu ya taifa ni sasa umecheza na timu ya Ufaransa. Na ndio maana haka katimu kamejipapatua papatua huko. I'm coming mikononi mwa Yanga. Na sisi sasa tuna kauli mbiu moja kwamba chochoro hili hawapitagi na wale wako upite. Na ukipita tu baba tunarudi kwenye tano.
Tano.
Ila leo nataka niongeze tano zingine. Leo zitakuwa 10. Leo hazitakuwa tano. Leo zitakuwa mwendo wa 10. Sasa wewe mtu anaitwa makava ya simu anatokaje kwa mfano? Makava ya simu anatokaje kwa mfano makava ya simu? Kwa hiyo sasa unajua katika Tanzania ukiangalia kwenye logo hizi za vilabu vyetu, ukiangalia mimi nimekaa kisoka soka, angalia kuna kina dada hapa anacheza cheza mpira ambao wanaita netball. Ukiangalia hapa kuna masumbwi hapa, akina Madula Mbabe wamo humu. Ukiangalia sasa kwenye football unamwona Aziz Ki anapiga black footers, Kwa hiyo unaona kabisa mimi nimekaa kimpira mpira. Sasa ukienda pale kwenye makava ya simu, pale utamkuta kaweka cover la simu kwenye logo yake. Sasa huyu ina maana kazi yake ni kuuza makava ya simu. Kwa hiyo leo ni kumdunda tukampe.
Tutegemee goli ngapi leo?
Leo nakwenda na mwendo wa jaba.
Mwendo wa jaba?
Mwendo wa jaba.
Mwendo gani?
Leo nakwenda kumpiga 10.
10?
Kwa sababu sisi tulisimama kwa muda mrefu sana. Unajua sisi kwa kawaida waga tunamdunda 5 kama ligi inaendelea. Ila tukiona ligi imesimama kwa muda mrefu, tunampiga 5 kwenye mechi husika, afu tunampiga 5 kulipa kwa muda ule tuliokuwa tumekaa. Mwezi mzima shehe, unajua sio mdogo shehe. Mwezi mzima tulikuwa nyumbani, ndio maana ukiangalia hata mimi na kuna vitu, yani mimi kuna vitu fulani fulani nimevikosa mwilini mimi. Kwa hiyo ina maana sasa inatakiwa tulipe 5 zile ambazo tumepumzika, alafu 5 za mchezo husika. Kwa hiyo huyu makava ya simu, alafu ukimwangalia makava ya simu mwenyewe, nasikia kakosa hata sehemu ya kulala. Tangia jana nasikia kashinda Chamanzi hapa. Tangia alivyotoka Njombe tangia jana kalala uwanjani. Sasa sielewi kakosa chumba ama sijui alikuwa analinda uwanja.
Kwa hiyo kuna haja kumwekea kikosi chote au kuna namna mtapunguza?
Hakuna hata haja tena, ikiwezekana naweza nikampelekea kile kikosi kilichocheza Zanzibar kule. Kwa sababu nikisema nikimwekea kina Pacome, nikisema nimwekea kina Max Nzengeli, Makudubela, ndio hiyo itarudi sasa hata goli 20. Sasa nikimpiga goli 20 hata CAF wenyewe atatushangaa. Au vilabu vingine vinavyoshiriki katika michuano hii vinaweza vikatuogopa. Kwa huyu naweza nikampelekea hata wale watoto wale ambao kutoka kule waliocheza michuano ile ya kimataifa. Na hizo watoto wale uliwaona, mechi ya kwanza watoto wale walianza kwa moto, wamemlamba mtu 5 mpaka michuano ya Mapinduzi Cup inakwenda kuisha, hakuna mtu aliyopiga 5. Ni Yanga peke yake. Na ndio maana hata Simbilisa alivyokuwa anataka sisi, tukamuuliza, tukamwambia kama akina Aziz Ki Dar es Salaam alikupiga 5, watoto hao wameshaanza moto, wamemlamba mtu 5. Hivi unataka tukuaibishe wewe? Unataka tuweke picha gani? Wakubwa kulambe 5, watoto kulambe 5. Itakuwaje bana? Na ndio maana sisi tukaamua kumwachia lile kombe alibebe. Sasa kaenda akakuta wale mla Simba, sasa sio mla ndege. Sasa wale sio mla ndege, wanaitwa mla Simba. Kaenda akakutana na wala Simba. Bwana, kashonwa kule. Unaambiwa kashonwa kule usiku ule anataka kurudi. Azam kamkatalia kwenye boti, bandarini kampiga marufuku, asema umekuja na kaptula umevuka, umekwenda huko unarudi tena na kaptula. No, kuteremka bandarini. Nenda katafuta usafiri mwingine. Wamepanda ngalawa bendera fata upepo.
Wamewaokotea Mwagadugu, wanavyorudi na ameteremkia Msasani. Kwa hiyo sasa kama alikuwa anatutaka sisi, hivyo watoto wale tungewalamba sisi ngapi? Sasa moto ambao unakwenda kuuwasha leo ndio utakuwa unamuonyesha wewe ndio ulikuwa unataka sisi. Angalia mwenzako kala 10 huko. Kwa hiyo huyu kaja siku mbaya kweli kweli. Ameyatimba, ameingia kwenye mtumbo wa vibwengo wa Kiamungo. Yaani ni jinsi gani unapokwenda kumbatua batua. Pira langu lilele. Pira uinome. Pira uyangasule. Pira kifurufumbi. Pira kiangazi. Eh bwana, pira kiangazi hilo liogope shehe. Pira kiangazi. Hiyo pira kiangazi ogopa ke. Nimekwambia housing, makava ya simu haingia sehemu mbaya kweli kweli. Hili chocho hapitaki. Na hii yote nikimdunda huyu itaonyesha dira kabisa kombe la Azam Federation mgeni Yanga. Tarehe 2 ligi kuu ndo inaanza rasmi. Nitakwenda mechi ya tarehe 2 itakuwa ni kipolo, nakwenda kupiga na wale wa haya. Mechi ya kipolo siku zote kipolo waga kinachacha. Sasa kule itabidi twende na ndimu ili kipolo kile kisichache. Tunakwenda ndimu lazima ziende, maana watoto wa Mudi wanaweza katulo wale watu wa kinyemba kinyemba sana wale. Kwa hiyo yule Muhaya nikimdunda mnamo tarehe 2, nageuka sasa na pointi zangu 3, naelekea kule Mbeya kwa Bwana Jela. Bwana Jela nakwenda kumkatalia kwamba mimi sio mfungwa, nakwenda na mlamba naye mwenyewe. Nikirudi huku nakwenda kuuliza TFF, kombe langu mnanipa au tusubiri mechi ya mwezi wa watoto wa Mudi?